Mimi nimeisoma. Saga hichi kichwa changu sitabadili huku kweli. Ile biga iga ni haramu na ni moja ya mkataba ambao haufai kuwepo kwenye makabrasha ya nchi. Lakini bunge limepitisha ceremonious kwa vigelegele, wanakatika na kutunzana pesa kama wanacheza baikoko juu ya meza, watu wamesimama wanapiga kelele bungeni. Lili. Kitu muhimu, a future, a bargaining card ya nchi. Unauza kwa mshindani wako, alafu unamuuzia huyu mshindani wako, unamuona kule kule kwenye masoko yako. Burundi nako yuko anachukua bandari kavu, Kongo unamuona anachukua bandari kavu. Strategically geographical, nchi yake na nchi yako, wewe ni mshindani, ujiongezi, unapiga vigeregere. Lakini ni kwa sababu tuna bunge ambalo wabunge wakishapigiwa kura wanatekwa na vyama. Kwa hiyo mbunge unamuona huku juu akiongea, lakini kuna mtu huku chini ya meza akipiga tu kelele tofauti anakuambia mbona kama kelele yako iko tofauti na hichi ninachofikiri, anapunguza sauti, anarudi. Kwa hiyo tuna wabunge ambao hawafanyi kazi ya bunge bali wanafanya kazi za vyama ndani ya bunge. Je, kwenye sheria hii umeziona hilo? Si ndio linalolalamikiwa? Tuna changamoto ya vitu vinavyoitwa viti maalum vya kina mama au viti vya uwakilishi wa kina mama. Hivi viti vimebadilika kuwa viti maalum, sio viti maalum tena, na wala mwanamke anayewezeshwa kupitia viti hivi sio yule aliyetarajiwa. Kwa sababu tulitarajia tumuone mwanamke kweli anayetuwasilisha maoni ya watu walioko pembezoni, lakini unachukua wanawake wale wale ambao they are more men than women. Ndio maana bungeni unaona issue zinazojadiliwa ni za kiume, za kike huoni hata wakiweka shilingi chini. Jadili issue za maji, jadili issue za nishati, jadili issue za huduma ya afya. Kwa nini baadhi ya gharama unaambiwa zitoke kwenye consolidated fund, lakini swala la kujifungua lisitoke kwenye consolidated fund? Nani mwingine anafanya kazi ya kujifungua kwenye nchi kama sio mwanamke? Hatuna wanawake bungeni, lakini hao kazi yao ni kupiga vigelegele kwenye ajenda za kiume, EPA, ufisadi, sijui nini, sijui nini, yani vile vitu ambavyo havigusi. Kwa sababu gani? Wao ile sio changamoto. Yeye akitaka kutibiwa ana uwezo wa kwenda popote, lakini kuna mtu ana mama anayefariki kwa kukosa 150,000 hawezi kufanya mchezo akifika bungeni, hawezi kucheka akipitia kwenye sheria zetu. Unasikia tu yani wanakuja wanakopi au hichi kitu kina news, copy and paste, wanakopi misamiati, sijui gender program, gender advocacy, sijui gender nini in the parties, gender nini in the parties. Mzee, those policy statements are long gone. Yani hatuko huko, tunataka actualization, taking those concepts from paper to practice. Ingine tunalolizungumza kama Watanzania na kunikia kikatiba. Kwa nini huwe na uchaguzi mkuu au mwaka huu au mwaka huu kazi za mitaa mwaka mkuu? How can we afford that luxury? Mmoja tukajua tumemaliza, watu waingie kwenye utendaji. Hili jambo kwanza linapunguza gharama kwa nchi. Pili, linapunguza muda na kuongeza muda wa wananchi na viongozi kufanya kazi za kusimamia, na wote wanakuwa sasa sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani, hakuna sehemu zimearticulate. Hata madiwani zamani mlikuwa mnachagua tofauti, mbona waliingizwa? Nchi ilikufa, jua lilishuka? Hakuna, ni utashi tu na kukariri mambo. Yaani watu tunakuzungumza kwamba tunaposema sheria hizi hazijibu, tunataka tuanze na katiba kwanza. Tukisha set standard kwenye katiba, standard ya kwenye katiba ndio itakayotupa what are the minimum thing to start with. Ukianza na minimum bila kuwa na maximum, it's a comic, ni kichekesho tuliyotakiwa tuyaone, na tunawaomba wenzetu wayaangalie, hayapo. Na ili hayo uyafanyie kazi lazima yapewe matakwa kisheria. Jambo lingine, hakuna mahakama au utaratibu maalum wa kimahakama wa kushughulikia migogoro ya kiuchaguzi. Tumekuwa na majaji na mahakimu ambao they are too technical. I wish siku moja wagombee. Sasa kulikuwa na mabadiliko ya sheria, lakini mpaka leo hii tunapozungumza hakuna kanuni zinazoongoza kukata rufaa kutoka mahakama kuu kwenda mahakama ya rufaa kwenye masuala ya uchaguzi. Mahakama ikakuumiza wagombea kwa sababu unakata, katiba inakwambia una haki ya kukata Mtu anakuambia no, hujaomba ruksa. Yaani hujaomba leave ya kukata rufaa kwenye kitu ambacho ukikitizama unakimbizana na muda. Unaombaje leave ambayo haki tayari imeshatolewa kikatiba? Haya ndio mambo tunaotaka sheria zitamke, kwa sababu mambo haya ndio yanayoumia wapiga kura, kusababisha idadi ya wapiga kura kupungua kila wakati. Kwa hiyo swala mfumo wa utatuzi wa migogoro ya uchaguzi, ikiwemo swala lingine ni swala kwanza, kuna utatuzi wa kiutawala. Mimi nilitarajia kwenye sheria hii waweke sababu tu za kumuondoa mtu ni kukosa sifa zilizobainishwa. Ukisoma yale masharti walioweka, tuko pale pale. Watu watatolewa kwa kuandika CDM. Kwa hiyo wanasema utambuzi usio kamili. Ina maana mtu akiandika CDM ataambiwa utambuzi usio kamili.
Au Chadema tu.
Au akaandika Chadema unamwambia hichi chama hakipo. Why should we, kwani tuna faida gani kuwa na sheria za namna hii? Ndio maana tunawaomba wenzetu tunaposema kwamba kuna shida, katiba ikitoa haki ya mtu kugombea, misnomer zisitumike kumuondoa mtu. Kuna mtu ameandika Mwabukusi amesahau ai, mtu anamuondoa. Tumesema kwenye sheria ya tume ya uchaguzi kilichofanyika ni kukopi ile ibara ya 74 na ibara zake ndogo na kuzihamisha. Siku zote tulisema ili tume ya uchaguzi iwe huru, swala la uhuru ni mchakato wa upatikanaji na composition. Yake naenda kukupiga vile vile. Yake naenda kukupiga vile vile. Ogopa unakuwa na kikao cha kitaifa cha kukusanya maoni. Watu wanatoa maoni tu uniform, utafikiri wale watoto wanaimba mabata madogo dogo yanaogelea. Yaani wale watoto ambao mwalimu unajua hata mtu akikufundisha learn to twist, yani ukilifundisha kwamba bishop ukaseme hivi na Mdude ukaseme hivi, doctor akaseme hivi, yani learn basi hata language to articulate, kumanuva, yani onyesha kwamba sio systematic approach. Yani sijui hata kama na wengine ni wagombea ambao wamegombea kabisa kwenye uchaguzi, ambao sio wagombea, I can forgive them kwa sababu hawajui kilichokuwa kikifanyika. Kwa hiyo swala utatuzi wa migogoro kiutawala liondolewe, yani isiwepo sababu yoyote ya kumuondoa mgombea yoyote isipokuwa kwa kukosa sifa zilizoainishwa kikatiba. Basi, na hizo sifa ni umri, uraia, kukutikana kutokana na makosa, na kama ni mgombea urais miaka 40. Hata ili sharti la kusema eti sheria ya vyama vya siasa, eti unamwambia leo hii kwenye sheria ya uchaguzi unaichukua ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, unaipa mamlaka, unaiambia eti nayo iende kuweka mapingamizi, wakati msajili huyu huyu tayari ni hakimu kwa mujibu wa hii sheria. Uongo, anafuta vyama. Inakuwaje mtu ambaye tayari ni hakimu, ambaye tayari anaweza kawa ameshatengeneza mabifu huko na watu, unamuweka tena eti tena siku 14 baada ya uteuzi anaweza akaleta mapingamizi? Hayo mapingamizi ya msajili ana maslahi gani majimboni? Anayetakiwa kumpinga mtu ni mgombea mwenzake na mpiga kura wake. We msajili una maslahi gani jimboni? Ukiona sheria za namna hii ni sheria zenye macho, yaani zinaanza na predetermination. Nani na nani hatutamtaka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mtu anakuwa na kaoro zake tu, kwa anatafuna korosho na sharubati. Mkishamaliza uteuzi anawashukia pale, anadonoa kap kap kap, wala sio wataka. Usitoe mwanya kwa mtu asiye swala la uchaguzi kwa mfano wa mbunge ni swala la jimbo. Watu wa jimbo husika ndio wamchague mbunge wao na wapewe haki ya kumuondoa akishindwa kutekeleza wajibu wao. Sheria itupe hiyo, ila wewe msajili huku tusikuone jimboni. Wewe kazi yako ni huko kwenye usajili wa vyama. Saizi unasoma sheria ya msajili wa vyama, sheria ya vyama vya siasa. Msajili is part and parcel ya decision making body kwenye vyama. Alafu huyu huyu unampa madaraka ya kufukuza. Yaani akiingia huku anakutikisa afu anachomoka mbio kuwahi kule anakusubiri uje unamkuta ndio jaji ili akuhukumu. Where is the fairness?
Masharti ya namna hiyo ya nini? Yaani yana tija gani kwenye demokrasia? Chama cha siasa ni chama ambacho watu wanaonuia itikadi moja, imani moja, wanakaa pamoja. Wewe usiokuwa wa imani ile unaendaje kutenga mtu ndani? A simple ideology. Wewe sio mtu wa imani hiyo, kwani uende kutenga mtu kule ndani? Yaani hatuzungumzi, yaani sio kwamba namchukia, yaani mimi msajili. Tunataka msajili wa vyama afanye kazi ya kusajili vyama, kwa sababu kazi ya kusajili vyama tu imeishinda ile ofisi. Vyama 6 yeye mwenyewe katuambia karibu vimekamilisha, mpaka leo hajasajili. Unamgeuza kuwa hakimu akazunguke tena kwenye vyama zaidi ya 19. Atafanya saa ngapi kazi ya usajili? Haya, unampa majukumu akaanze kuweka mapingamizi ya wagombea. Anataka kupeleka mapingamizi ya wagombea aende nao wapi? Atagombea yeye? Sheria nzuri fanya maamuzi. Yeye msajili kama ana pingamizi akapinge pale kwenye jimbo analogombea kama mpiga kura. Mtu asiyekuwa mpiga kura wa mtu asiruhusiwe kumzuia huyo mtu. You cannot give. Huwezi kutoa demokrasia kwa mkono wa kulia ukaichukua kwa mkono wa kushoto. Hizi ndio sheria za kisasa tunazotaka zije zionyeshe tumekuwa civilized. Ndio maana tunawaambia wenzetu wana haraka sana. Hii haraka wanakwenda nayo wapi? Ina tija gani? Saizi tumeona bungeni pale tuna wabunge ambao chama chao kimesema sio wabunge. Chama cha siasa is an entity. Wewe stranger unaingiaje kusema hawa watu ni wabunge kama mwenye chama amewadisown? Tunataka sheria inayojibu hivyo, lakini badala yake wamekimbilia kusema uamuzi, mtu aliyeshiriki uamuzi wa chini kwenye chama cha siasa asiruhusiwe kwenye uamuzi wa juu. Chama cha siasa is not a tribunal. Mchungaji anaweza akakutenga mkiwa mnaimba kwaya, na ukirudi kanisani akakufukuza na kukunyima sakramenti. Huwezi kusema kwa sababu mchungaji nawe ulikuwa kiongozi wa kwaya basi usije ukamnyima huku sakramenti. That is dogma. Ni imani ya watu. Chama cha siasa vizuri, lakini vina athari mbaya katika uhuru wa vyama. Chama cha siasa lazima kiruhusiwe kujiregulate, kisiingiliwe to the extent unakigeuza chama cha siasa kuwa mahakama. Kama mtu anafikiri hajatendewa haki, ndipo atoke. Akisha exhaust mfumo wa ndani ya vyama, msubirini huko nje anapokuja kwenye mainstream judicial adjudication, ndiko huko mtu achukuliwe hatua. Sheria za vyama vya siasa kimya, badala yake inakwenda kunyang'anya huo uhuru na kuenhance power. Leo hii unasoma huku mtu anasema ukimshirikisha mgeni kufanya maamuzi ya chama faini milioni 20. Nini maana ya maamuzi ya chama? Tafuta definition imo. Kuna mtu ameiona kwenye hiyo? Maana yake nini? Sasa hivi tunazungumzia globalization. Vyama vinaingia kwenye joint venture, vyama vinaingia kwenye shughuli gani? Kwa hiyo kuna maamuzi lazima ya chama yataendana na wenzao. Kwa hiyo lazima useme ni maamuzi gani unaosema, huwezi ukaacha. Kwa sababu vyama vina ideolojia zao, vina wings zao, zina mashirikiano ya kimataifa, zina mashirikiano ya kikanda. Kwa hiyo huwezi ukakifanya vyama vya Tanzania ndio viwe, lazima uwe wazi. Ndio maana tulikuwa tunasema ni kwa namna gani. Sasa sheria haisemi kitu, badala yake imeleta limtego la panya ikapachika pale. Kwa hiyo litakamata innocent, litakamata na mhalifu. That's a bad law. Tatizo lililopo kwenye nchi yetu mpaka sasa ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutokuwa vigilant kusajili vyama. Umeliona kwenye sheria ikiwekewa time frame. Maana hilo ndio tatizo la kweli na la msingi. Tumuulize msajili toka aingie ofisini amesajili vyama vingapi? Kama anaitwa msajili, manake kazi yake ya kwanza ni kusajili, sio kudhibiti usajili. Angeitwa mdhibiti wa usajili, it's another thing. Akiitwa msajili wa vyama atuambie mpaka leo amesajili vyama vingapi toka akae ofisini. Kama hajasajili chama hata kimoja, hastahili kuwepo hapo kwa sababu anakiuka katiba. Sasa tuna katiba ambayo haisemi chochote kuhusu haki ya limit ya muda ya mtu kuomba usajili. Haiwezekani chama cha siasa kinaomba usajili miaka 10 na hiyo chama kinatafuta nini? Lakini sheria zetu ziko kimya. Hayo ndio mambo ya wananchi wanayouliza. Muundo wa tume nimezungumza. Kwa mfano ukitizama Political Parties Act, hakuna badiliko lolote la msingi lililofanyika.
Na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wangefanya tu mabadiliko ya msingi yangekuwa yanavunja nini? Katiba. Sasa tunawauliza wenzetu, why are we rushing? Yani tuna haraka ya kwenda wapi? Tuna haraka ya kwenda wapi? Saizi sheria hii imeshamrasimisha rasmi msajili wa vyama vya siasa kuwa mdhibiti wa vyama vya siasa, mdhibiti wa usajili wa vyama vya siasa, sio msajili wa vyama vya siasa tena. Yaani imemuongezea nguvu za kupiga nyundo, sio kuponya na kusaidia vyama kukua. Sheria namna hii, maana ya kutunga sheria ni kufacilitate utekelezaji wa katiba. Hautungi sheria inayo inhibit mtu kuenjoy haki za kikatiba. Hii sheria ya vyama vya siasa ina inhibit, yani inazuia kabisa wananchi wanaotaka kusajili vyama vyao kuweza kusajili vyama kwa uhuru. Inampa msajili wa vyama a police role, tena sio police service, a police force role. Yani msajili wa vyama alichokosa ni bunduki na mabomu ya machozi kuingia kudhibiti vikao vya ndani vya chama. Ndio hicho tu hakijatajwa humu. Lakini is a constructive auxiliary police ambaye kazi yake ni kukamata, kufine, kufukuza, kufanya. Sasa utakuwa na msajili gani ambaye ana nguvu kubwa kiasi hiyo? Huyu ni mahakama mwenyewe, ni msajili mwenyewe, ni regulator mwenyewe. Sasa sheria ya namna hii ndio katiba tunayoilalamikia. Sasa tunakwenda kuweka mamlaka kubwa chini ya mikono ya nani? Ya mtu. Ndio maana unashangaa una vyama 19, unaambiwa una vyama vilivyosajiliwa 19. Ukivitafuta hivi vyama vinafanya kazi gani uvioni? Na kila chama kikijaribu kujithibitisha kuwa chama cha upinzani, unaona bolti zinaanza kukazwa. Zinakazwa. Sheria haisemi chochote. Ukiwa chama ukijaribu kukaza tu kwenye mambo ya msingi, utasikia utaanza kuitwa itwa, nadhani huko wakubwa wapendi, punguza. Ukikaidi tu, mimi sikufika hata Ubungo nikakuta nimeambiwa sio mwanasheria, sio kamishna, sio nani kwenye WhatsApp. Nilifukuziwa na barua ya WhatsApp. Kwenye WhatsApp. Kwa nini? Tuna watu wachache wanaowekewa mamlaka mengi. Swala utatuzi wa migogoro ya vyama vya siasa likiisha ndani ya vyama, kazi ya msajili iwe ya nje ya usuluhishi. Ikishindikana basi iende mahakamani, asihusike yani sheria isimpe police role kama ni mpelelezi vile. Yani ukisoma vifungu, msajili wa vyama ni kama mpelelezi. Alafu ukisoma tena vingine ni hakimu. Ukisoma vingine prosecutor. Ukisoma vingine ni even voter, yani wa constitution anakuja kuweka mapingamizi ya watu. Kwa hiyo ina maana ukipigana naye bifu huko atakufuata hata huko kwenye udiwani huko kama chumu, aje akunyofoe na kukutupa pembeni. Tunataka sheria zinazojibu changamoto za watu, na tunawaomba wenzetu walioko bungeni. Yaani tunapozungumza hivi sio kwamba tunabisha, hatutaki. Ile tunachozungumza, kwa nini wanawapa wananchi maziwa ya bandia kama maziwa halisi tunayo? Yaani hii sheria kwa jina lingine ni sawasawa na mtu anakuonyesha upendo kwa kukung'oa meno yote, alafu anakupa mua utafune. Kwamba oh, pole kwa maumivu, utafuna huu mua. Utatafuna, utaweza huo mua? Make umejaa pengo, unavuja damu kila mahali. Walichofanya kwa sheria hii ni kwamba wanatung'oa meno na kutupa wananchi toni. Ndio maana unakuta hata wakati wa utoaji wa maoni watu wanateleza, yaani huwezi kukuta mtu anatoa wapi, yaani kwa sababu unashindwa utoe maoni gani? Kwa sababu anapokuambia utoe maoni sio kwamba yuko mbali na wewe, anakuangalia hivi, anafuta kitambaa kama hivi unavuta, anakuambia. Kwa hiyo anapokuambia utoe maoni anakuangalia, ukitikisika vibaya utapata mwaliko mwingine, upate posho ya 200,000. Ili niwe na haki ya kuishi lazima niwe na haki ya kumiliki ardhi. Haki ya kumiliki ardhi nchi hii imeondolewa. Sisi wote ni wapangaji. Ndio maana unakuta Mmasai mfugaji anahamishwa kutoka kwenye eneo lake la asili linalofaa ufugaji, anapelekwa Msomera kwenye kakijiji. Wote unawapeleka hapo. Na pale Msomera pana watu wanazaliana, sio kwamba hawana vizazi. Wanazaa nao wanakuwa. Hujawaonyesha watatanukia kwenda wapi. Hilo ni bomu.
Kwa hiyo kupiga kura ni pamoja na kuishi. Leo hii tuko bize kutaka kukimbizana kuonyesha kwamba lazima tufanye hivi, lakini hatuna mechanism ya kinchi inayo regulate. Ndio maana tunaona nguvu zinazotumika. Mimi napenda kuzungumza mifano hai. Kuna Mmasai pale Ngorongoro. Huyu Mmasai ataenda kupiga kura wapi? Umemwona akitajwa huyu mwenye hii? Je, saa hizi wanasema wapeleki huduma zozote Ngorongoro. Je, Ngorongoro ina halmashauri ya madiwani? Ina halmashauri? Sina mbunge? Je, huyo mbunge analipwa? Madiwani wanalipwa? Anatoka Msomera anaenda kulipwa Ngorongoro. Hayo ni matumizi sahihi ya fedha za umma? Kwa hiyo viongozi wa kisiasa wanalipwa, lakini hela za wajawazito na matibabu huduma hazipelekwi kule. Alafu kila Mtanzania unakaa nyumbani unatafuna parachichi na mikate ukifikiri uko salama. You are not safe. Tunapozungumza swala la kupiga kura ni swala reja reja, sio swala la jumla. Tuna wenzetu wafungwa, mahakama ilishasema wapige kura. Je, umeona wametajwa kwenye sheria kwamba wataenda kupiga kura? Wametajwa? Utaweza kusema wapige kura kama hujagusa katiba? Lakini wenzetu wanafikiri, unajua unapopewa dhamana, na wenzetu waelewe, unapopewa dhamana Mungu atakuhesabia haki kwa dhamana aliyokupa au laana kwa dhamana aliyokupa. Wengi wanafikiri kwamba eti ukiwa kiongozi unakuwa jizi, unaiba mali ya umma, alafu Jumapili unakimbilia kwa baba askofu unasema nisamee 7 mara 70 na kuhakikishia mbinguni sio kwa babangu, ila nikikukuta mbinguni natoka nitajua huko ni jehanamu. Hata uombe msamaha mara milioni ngapi, ukiiba hela za walipa kodi, rudisha hazina kwanza. Msajili wa hazina akupe risiti. Si ndio kanuni ya Zakayo? Akishakupa risiti kwamba uliiba bilioni 4, umerudisha bilioni 4 na riba labda ya milioni 200, ndo anaenda na zile risiti kwa baba mchungaji kwamba ulikuwa unaniona mzee wa kanisa ila nilikuwa mwizi. Naomba, kwa sababu wananchi wengi walikuwa hawajui, naomba nikiri na kutubu faraghani. Risiti zangu nilizorudisha hela ya serikali. Sasa atamwambia ni chama kimekupa nafasi. La chama. Unataka kudhibiti nini? Jambo la pili, kama chama kinamzuia itamke. Wewe ni mwana CCM, toka, nenda hamia Chadema. Ambacho hakitahama ni ile package yako ya ruzuku tu. Hesabu ile. Kwa sababu itakuwa ilifanyiwa kazi na chama kingine. Ila wewe udhamini wako hamisha. Ndio maana ya dhamana, sio umiliki. Sheria yetu inasema atadhaminiwa na chama, atakuwa mwanachama wa chama kingine. Kwa nini kubadilisha chama iwe kosa haramu la kumfanya mtu apoteze ubunge? Ndio maana tunakuwa na bunge dhaifu au kibogoyo, kwa sababu mbunge pale unamuona amevaa suti kasimama huku juu, huku chini kuna katibu wa chama, kuna party whip, nani anamgonga gonga na sindano. Akitaka kusimama tu kasindano kanapita ti, anamwambia samahani kidogo, hebu ile statement ulisemaje bungeni? Anasema wazee pale walininukuu vibaya, nilikuwa na hamasa tu, lakini ukweli naungana na chama. Ndio maana mbunge anapinga kwa 100% na kuunga mkono kwa 100%. Kwa sababu wakati wa kuunga mkono sio yeye, anakuwa tayari mateka. Wewe unamuona yeye, lakini anakuwa chini ya uangalizi. Je, sheria imeaddress hilo? Sheria haijasema kitu. Sasa ukisema usipofanya hivi unarekebisha nini? Yaani kama hujagusa haya maeneo tata, wewe unarekebisha, yaani umerekebisha nini? Au unatunga sheria ya nini? Unakuja sheria ya tume ya uchaguzi, unatunga nini kama umekopi kimo humu? Si zile karatasi zingebaki hata upeleke watoto wafanyie assignment. Why wasting the paper? Tayari imo humu. Yaani ukasome hii section, ibara ya 74 yote na vifungu vyake. Ndio sheria ya tume ya uchaguzi. Hawajaongeza, hawajapunguza, yani wamecheza cheza tu na vimaneno, lakini quoting ni ile ile verbatim, wanasheria wanasema. Yaani neno kwa neno. Why calling it a law? Wakati sheria ilitakiwa iarticulate sasa na waanze na kubadili humu. Ndio maana huku kwenye hii sheria wameshindwa kuaddress matakwa ya tume huru, kwa sababu wakiaddress tu wamepingana na nini? Ndio maana tunasema anza na katiba. Kwenye katiba utatengeneza maximum content.
Lakini sasa labda unasema for time frame of implementation tuanze na institutional gani? Ndio unakuja kwenye minimum content. Kwamba sasa minimum kwa katiba yetu minimum sasa twende na tume wako tuulize. Baadaye wakayapunguza punguza mengine yako huku, lakini wakarudishiana kimya kimya. Hatuku. Kwa hiyo wasiseme kwamba katiba inabana, kwa sababu katiba kwa mfano inakwambia bandari ni swala la muungano. Si ndivyo jamani? Je, ni kweli kwenye sheria katiba ni jambo la muungano? Hapana. Bandari Zanzibar wanayo, Tanganyika ya kwao. Sasa kama wameweza kufanya hilo, wanashindwaje kwenye uchaguzi? Kwa nini sehemu moja waseme katiba, katiba, katiba ngumu, sehemu nyingine iwe rahisi kufanya? Kwa hiyo tunaposema minimum ni lazima tuwe na maximum, na tayari maximum tunayo, ifanyiwe kazi, ifanyiwe harmonization ambayo ni zoezi la miezi miwili mitatu. Wakimaliza ndio kutoka pale sasa tunasema hii inapigiwa kura. Baada ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tujiandae kupigia kura referendum, kupigia kura nini? Katiba. Ili mwakani ndio tuanze zoezi la uchaguzi na lifanyike kwa pamoja. Hii tutakuwa tumetibu na kuyaongeza na kuwaweka wananchi katika sehemu moja na taifa letu litakuwa salama. Kwa hiyo zoezi la uchaguzi ni zoezi la kikatiba, sio zoezi la kisheria. Zoezi la uchaguzi ni zoezi la kikatiba, na hakuna namna yoyote unachoweza kufanya kwa kurekebisha sheria za uchaguzi bila kurekebisha katiba. Yaani maana yake kutaka kuwa sheria ya uchaguzi bila kurekebisha katiba ni sawasawa na kutaka kwenda mbinguni kwa bajaji. Yaani huo ndio mfano sahihi. Kutaka kubadilisha sheria za uchaguzi bila katiba ni kujaribu kufanya mchakato wa kwenda mbinguni kwa bajaji, ambao mtu yoyote anayefahamu matumizi ya bajaji atacheka, kwa sababu atajua hakuna namna utakaweza kwenda mbinguni kwa bajaji. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu, taifa hili ni letu wote, hata kama tunakosea. Unajua sisi watu ambao ni wanaharakati, kuna wakati fulani mtu kitusikia tunavyozungumza tunakwaza, najua, lakini lazima nikukwaze ili kikae kichwani, kwa sababu kuna wakati nisipokuambia kwa namna hiyo hakikai. Lakini forget about my personality, ifikirie Tanzania, ifikirie Tanganyika, ifikirie Zanzibar. Jua kwamba zoezi la uchaguzi ndio zoezi muhimu linalotupa watu wanaokwenda kufanya maamuzi kwa niaba yetu kwa miaka mitano. Kuingia na uchaguzi kwa kutumia sheria hii ni sawasawa na mtu anakuambia ingia kwenye mbio za riadha, amekufunga mikono nyuma, amekufunga miguu na kitambaa usoni, alafu anakuambia kimbia, utakimbia? Kwa hiyo maana yake hizi sheria zimeuvuruga uchaguzi kabla haujaanza. Zikipita jinsi zilivyo ni kuvuruga zoezi la uchaguzi kabla halijaanza. Sisi kama raia wema tunaamini serikali inaweza ikafanya jambo hili. Sio jambo la ushabiki, sio jambo la vyama, sio jambo la dini, ni jambo la mustakabali wa taifa letu. Serikali itafakari, ione, turudi pale tulipoishia, tukwamulie mchakato pale ulipokwamia, na mwaka huu tufanye zoezi la kupigia kura katiba. Baada ya hapo tutafanya tu uchaguzi. Mtu yoyote, kila mtu ana haki ya kutoa maoni, na haya ni maoni yetu, na lazima tuwe accommodative hata kwa hoja na worries za wenzetu, lakini mwisho wa siku tuzungumze kama taifa moja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar. Aluta continua.
Asante sana wakili mwakilishi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naye aweze kuzungumza. Baada ya hapo, ndugu yetu Mdude Tajiandaa baada ya Mama Celeste Simba. Mama, karibu sana.